Karibu kwenye kipindi maalum ambacho kinakuletea uelewa juu ya mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali katika biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko. Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, yaani COPRA, ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa Sheria ya Usalama wa Chakula ya mwaka 1991 sura ya 249 ambayo ilifanyiwa marekebisho kupitia Sheria ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko namba 19 ya mwaka 2009. Lengo la serikali kuanzisha COPRA ni kusimamia mazao ambayo hayakuwa yakisimamiwa na bodi za mazao zilizopo nchini. Maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wakulima wananufaika na bei za mazao wanayozalisha.
Matumizi ya mifumo ya stakabadhi ghalani na TMX ndiyo itakuwa mwelekeo wetu, mwelekeo wa nchi hii katika biashara ya mazao ya kilimo. Najua hili watu wengine hawalifurahii kwa sababu wana biashara ya katikati hapa, lakini ili tumpe mkulima faida ya jasho lake, mifumo hii ndiyo inayokwenda kumfaidisha mkulima. Lengo letu ni kupata takwimu sahihi pia za kilimo katika taifa letu ili tuweze kuziweka takwimu hizo kimataifa na Tanzania isomeke vyema kwenye ramani ya biashara ya kilimo. Na pili, takwimu hizi zitatupa sura sahihi za urari wa biashara ndani ya nchi yetu.
Katika kuhakikisha lengo hilo linafanikiwa, serikali imeelekeza mazao kadhaa ambayo yanauzwa kwenye soko la nje, yakiwemo nafaka, mbegu za mafuta na jamii ya mikunde, yauzwe kwa kufuata mfumo wa stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali. Mikoa ya kanda ya Ziwa ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa nafaka na mazao mchanganyiko nchini Tanzania, ambapo katika msimu wa mwaka huu zao la choroko ambalo ni moja ya mazao yanayolimwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa limeingizwa katika orodha ya mazao yatakayouzwa katika mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali. Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko yaani COPRA, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala WRRB, Soko la Bidhaa Tanzania yaani TMX na Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC zimepewa jukumu la kuhakikisha mazao yote yaliyotangazwa kuuzwa katika mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali yaingizwe kwenye mifumo hiyo ili kuwafikia wadau wote waliopo kwenye mnyororo wa thamani wa nafaka na mazao mchanganyiko. Taasisi hizo yaani COPRA, WRRB, TMX na TCDC zinafanya kazi kwa karibu na tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Kabla ya utekelezaji wa uuzaji wa choroko katika mifumo, ushirikishwaji wa wadau wa nafaka na mazao mchanganyiko ulifanyika kwa kuwakutanisha wadau wa kila mkoa ili kuwa na uelewa wa pamoja kuhusiana na mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali. Bi Irene Mlola ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA, na hapa anaeleza malengo ya serikali na manufaa ya mifumo hiyo kwa wakulima na umma wa Watanzania.
Kuna ukusanyaji kwa kupitia mfumo wa ushirika, wale ambao ni wana ushirika na ni wanachama chao na wanakusanya kwa pamoja na watapeleka kwenye ghala kuu ambalo limesajiliwa na baadaye kutafanyika mnada. Lakini haya manunuzi lazima yafanyike kwa kupitia vituo vya mauzo ambavyo pia vimesajiliwa na halmashauri. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kwenye hivi vituo tunaweza kuhakikisha tunaendelea bado kumlinda mkulima, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kweli mkulima anapata tija yake inayostahili. Kwa hiyo kwenye vile vituo kutakuwa kuna usimamizi ambao uko pale, ambao unatoka kwenye ngazi za halmashauri, lakini vile vile unatoka kwenye maafisa wa COPRA ambao wako kwenye kanda, kuhakikisha kwamba mizani inayoenda kutumika ni mizani ambayo imepimwa na wenzetu wa Wakala wa Viwango Tanzania, ili mkulima asipunjwe.
Lengo la serikali ni kumlinda mkulima na kuhakikisha kwamba anapata tija stahili, lakini vile vile anaweza akapata motisha ya kufanya kile kilimo kikaimarika zaidi, kikawa cha kibiashara na kikakua.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala Bwana Asangye Bangu naye ametumia majukwaa ya vikao vya wadau kuelimisha umma kuhusiana na shughuli za bodi hiyo.
Sisi kama Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala tukiwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara tuna jukumu kubwa la kuwezesha biashara kufanyika. Jambo hili la mfumo huu wa stakabadhi za ghala ni mfumo unaowezesha biashara kufanyika. Sasa katika kuwezesha biashara kufanyika, sheria iliyoanzisha mfumo imetoa bayana aina mbalimbali za namna ya kutekeleza mfumo huu, mojawapo ikiwa ni kwa kutumia vyama vya ushirika ambavyo kwa sehemu kubwa tumekuwa tukiitumia hii na imetoa mafanikio makubwa sana, hususan katika mikoa ya kusini. Na katika mambo ambayo tuliyaona na yalizungumzwa kwa ushindo mkubwa sana ni namna ambavyo wafanyabiashara mbalimbali wanavyoweza kubebwa katika utendaji wa shughuli hizi, hususan kuangalia namna ambavyo wanaweza wakafanya kazi, lakini wakati huo huo ushirika pia ukaweza kufanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wazi kwamba mfumo wa stakabadhi za ghala kwa kutumia ushirika ni njia moja, lakini ziko njia nyingine kama ambavyo nimeeleza hapo punde muda uliopita. Kwa hiyo tunakuja sasa katika mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiona kwamba hebu tujaribu pia kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwasaidia hawa wafanyabiashara. Utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi nchini, lakini bado tumekuwa hatujaweza kupata njia sahihi ya kufanya katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Na niseme wazi, wananchi wamekuwa wakituhoji kwenye mikutano mbalimbali tunapokwenda, kwa nini kwetu hampo? Kwa nini kwetu hampo? Kwa hivyo tunakuja leo tukiwa na nafasi tena hii ya kuja kuzungumza na wadau, lakini msingi tukiwa tumetazama na kutathmini ni namna gani bora zaidi mfumo huu unaweza ukatekelezwa.
Soko la Bidhaa Tanzania yaani TMX ni kiungo muhimu kati ya wakulima na wanunuzi wa mazao, kama anavyoeleza mtendaji mkuu wa TMX Godfrey Malekano.
Kubwa ya soko bidhaa ni kuweka jukwaa la kuwakutanisha wauzaji na wanunuzi wa bidhaa na kuweka taratibu ambazo wauzaji watafuata, lakini wanunuzi pia watafuata ili waweze kufanya biashara ya mazao, yakiwa mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, mazao ya madini, mazao ya bahari kama mwani na samaki, lakini pia bidhaa za mazingira kama hii hewa ya ukaa au carbon credit. Na tuko mbioni twalifanyia kazi sasa hivi ili nao pia tuweze kulifanyia kazi. Lakini toka tumeanza tumefanya kazi kubwa sana kwenye kilimo, ikiwa ni pamoja na kuweza kuorodhesha katika soko la bidhaa mazao zaidi ya 9 yoyote ile. Lakini pia muuzaji anaweza akauza mazao akiwa popote kule, kwa sababu sio lazima ubebe mazao toka Shinyanga labda uyalete Dar es Salaam uweze kuuza. Mazao yakishaingia kwenye maghala ambayo yamesajiliwa na Bodi ya Soko za Ghala na sisi kupata taarifa, kwa sababu sisi tunachouza ni taarifa ile. Kwa hiyo taarifa iwe sahihi na iwe yenye ukweli. Kwa hiyo mnunuzi hata akiwa India, akiwa Uchina, anaweza akashiriki naye kununua, kama ni grade A apate grade A. Sasa hiyo inanipelekea kutaja kazi kubwa za soko la bidhaa. Kazi moja wapo kupelekea uvumbuzi wa bei au price discovery, lakini kazi nyingine tunasema transparency, mambo lazima yawe wazi. Sisi katika kuendesha hizi bidhaa, ukiwa kokote, ukiwa na simu mkononi, ukipata ile link unaweza ukaingia na kuona wanunuzi wanaposhindana, yule mwenye bei kubwa anaposhinda, unaweza kuona bayana. Lakini pia baadhi ya maeneo yaliyochaguliwa huwa tunaweka screen hizi television ili watu waweze kujionea mubashara jinsi ambapo watu wanashindana kuuza na kununua bidhaa. Lakini lingine, kazi kubwa ya soko la bidhaa ni kupunguza gharama za ufanyaji miamala. Kama nilivyosema, hutakiwi kusafiri toka sehemu moja ama nyingine kwa lengo la kununua au kwenda kuuza. Popote ulipo unaweza ukauza na ukanunua, na hivyo kupelekea kukusaidia kupunguza gharama.
Wadau muhimu wa mnyororo wa thamani wa mazao wakiwemo wakulima, vyama vya ushirika, wafanyabiashara na taasisi za kifedha walishirikishwa kupata fursa ya kujadili na kuelimishana juu ya faida ya mifumo hiyo kwa wadau wote. Na hapa kama wanavyoeleza.
Naitwa Samson Siengo, natokea TADB. Sasa mimi nitaka kidogo niwape uelewa hawa wajumbe walioko humu kuhusiana na stakabadhi ghalani. Tunaifanya tukishirikiana na mabenki mbalimbali. Tunachokifanya ni kwamba kikubwa zaidi kwenye lengo la stakabadhi ghalani ni kwa ajili ya kumwezesha mkulima kusubiria bei nzuri baadaye, lakini pia kuepukana na kuuza mazao yake kwenye biashara ambayo anasubiria mazao yakiwepo shambani anauza pale, hiyo anaepukana nayo, anapeleka stakabadhi ghalani akisubiria bei zipande au bei nzuri. Sasa jukumu la benki liko wapi au mabenki litakuwa wapi? Litamwezesha mkulima pale ambapo yuko kwenye uzalishaji, benki ataweza kutoa mkopo kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa na uzalishaji mzuri, uzalishaji wenye tija, lakini pia kupanua uzalishaji. Nimeona wengi wanaongelea kwamba wanazalisha debe moja. Sasa benki akiingia pale ataweza kuzalisha zaidi ya debe moja, atakuwa ni mkulima mwenye tija zaidi kwenye choroko. Lakini pia kwenye upande wa atakapokuwa amezalisha amepeleka kwenye ghala, nimeona wengi wanaongelea kwamba tutakuwa nasubiri mpaka waje mnunuzi, tutakuwa tunachelewa, huku majukumu ni mengi, mambo ni mengi, kulipa ada na mambo mengine. Sasa benki ataingia pale kwa ajili ya kulipa malipo ya awali. Tutatoa mikopo kwa ajili ya kulipa malipo ya awali ili mkulima wakati anasubiria mauzo yake aende yakauzwe vizuri, apate bei nzuri, atakuwa tayari amelipwa malipo ya awali akisubiria bei ya pili, malipo ya pili ili aweze kupata bei nzuri.
Sisi watu wa taasisi ya fedha tukiwa waaminifu na wafanyabiashara wa mazao haya wakiwa waaminifu, tafsiri yake ni kwamba ile faida wanayoipata ni lazima sasa ipungue, irudi kwa mkulima, na watakuwa wanazungumza, mtu akiwa mkweli aseme anainunua kiasi gani kutoka kwa mkulima na anaiuza kwa bei gani, alafu uone pale katikati ni kitu kikubwa kiasi gani ambacho kipo. Sisi kama taasisi ya fedha tunaweza tukawasaidia wakulima, tunaweza tukawasaidia wafanyabiashara, lakini lengo letu ni mkulima ainuke.
Wakuu wa mikoa ni viongozi wakuu katika mikoa ambayo miongoni mwa majukumu yao ni kusimamia maendeleo ya mikoa pamoja na uchumi wa wananchi katika mikoa yao. Walitumia fursa ya vikao vya wadau kuwatoa hofu baadhi ya wadau kuhusiana na mifumo hiyo.
Leo tumekuwa na kikao cha sekta ya kilimo, na kikao hiki kilihusu sekta ndogo ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa mazao ya dengu, choroko, ufuta, mikunde na mazao mengine ambayo ni mazao ambayo tunazalisha katika mkoa wetu wa Geita. Na tumekubaliana kimsingi kwamba katika mkoa wetu wa Geita kwa msimu huu na kwa mwaka huu mazao ya choroko lazima yatapita kwenye njia ya stakabadhi ya ghala. Mazao ya dengu mwaka jana tulifanya Nyang'hwale, mwaka huu tuna replicate katika mkoa mzima. Mazao ya alizeti tutayapeleka kwenye utaratibu wa stakabadhi ya ghala. Kama tutaanzisha uzalishaji wa ufuta tutakwenda kwenye utaratibu huo. Na utaratibu huo ni utaratibu ambao ni mzuri na ni utaratibu ambao unamwezesha mkulima kukutana na mnunuzi mahala popote duniani, kwa sababu ni utaratibu ambao mnunuzi anaingia kwenye mtandao na mkulima anakuwepo kwenye ghala ambalo amehifadhi mazao yake kwa ajili ya kufanya biashara na mnunuzi. Na kwa sababu ni mfumo wa kuleta ushindani kwa wanunuzi wote duniani, kwa hiyo mkulima anakuwa na nafasi ya kuchagua mnunuzi ambaye anatoa bei nzuri, na hiyo inamwezesha sasa mnunuzi kuona tija na faida ya kazi nzuri ambayo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumletea pembejeo, ya kumjengea barabara, ya kumpelekea umeme, ya kuweka mifumo ya irrigation system ili mazao atakayozalisha kwa wingi yakakutana na mnunuzi ambaye anahitaji mzigo mkubwa na kwa bei nzuri ambayo itakuwa inatolewa. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kila halmashauri kwenda kuanzisha vituo vya kununulia mazao yetu, kila halmashauri kwenda kuandaa maghala yatakayotumika kama sehemu ya stakabadhi ya ghala kwenye vituo hivyo. Na huyo mnunuzi atakayenunua, kwa sababu atakuwa amesajiliwa na COPRA na amepewa kibali na halmashauri, hataruhusiwa kusafirisha mazao nje ya halmashauri. Lazima atoe mazao yapeleke kwenye stakabadhi ya ghala Ili yule mnunuzi ambaye alitaka kumuuzia aweze kushindana katika eneo hilo ambalo wakulima wengine watakuwa wamepeleka mazao yao kwenye stakabadhi ya ghala. Na tunafarijika kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo na kupitia mkurugenzi mkuu Dada Irene wameweka utaratibu wa kudhibiti, kuzuia utoaji wa vibali vitakavyohusika usafirishaji wa mazao nje ya nchi bila kupitisha mazao hayo katika utaratibu wa stakabadhi ya ghala. Kwa hiyo tumeshakubaliana kwenye halmashauri zetu, tumeshawaelekeza wakuu wa wilaya, jambo hili sio jambo la reremama, ni maelekezo ya serikali, maelekezo ya Rais Samia ya kuwawezesha na kuwasaidia wakulima wetu waweze kupata bei nzuri, waweze kuona faida na jasho ambayo wanalitumia katika kilimo, basi waweze kuona faida ya jitihada hizo ambazo wanazifanya kwenye mashamba.
Kuna jambo hili la stakabadhi ghalani. Jambo hili maeneo mengi, hata baadhi ya wilaya ambazo mimi nimeziongoza, wanatumia mfumo wa stakabadhi ghalani katika mazao ya ufuta na jamii ya mikunde. Lakini katika mkoa wetu wa Simiyu kumekuwa na changamoto kidogo. Kila mifumo inapojaribu kuletwa, kumekuwa na baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza. Moja, kwa mifumo yenyewe, lakini pili kwa wanasiasa, na tatu kwa wafanyabiashara. Maana pale kwenye ukweli lazima tuseme nini? Na ukweli huwa hauna rangi mbili, uongo jamani? Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa ninachotizama ni nini? Lazima twende na sera ya nchi inataka nini, lakini mkulima aende akanufaike, mfanyabiashara aende akanufaike, lakini tusiingize siasa kwenye mambo ya msingi yanayogusa uchumi wa mwananchi. Hili kwa kuwa ndiye mwenye dhamana katika mkoa, lazima niliweke wazi na tuweke msingi mzuri ili tuondokane na madalali hapa katikati. Wakati nipo wilaya ya Momba kule wanalima sana ufuta, na serikali ilileta mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini walikuwepo baadhi ya watu ambao sio waaminifu, tukiwepo sisi wanasiasa wenyewe, kwa maana ya waheshimiwa madiwani na watu wengine, wanawazuia wakulima wasiende kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu kuna namna wao wananufaika na biashara ambayo haipo ndani ya mfumo rasmi. Sasa niombe katika mkoa wetu wa Simiyu hili jambo lisiwepo, na sio kila kitu ni cha kupinga. Mabadiliko yapo, yatakuwepo, na mabadiliko haya yatakwenda kuongeza mapato hata katika halmashauri zetu, lakini mkulima atakwenda kupata faida kwa namna ambayo ilivyo tofauti na sasa. Leo anatoka mtu anakotoka anakuja Simiyu mfano kununua mbaazi au choroko, moja kwa moja anaenda kwa mkulima shambani, wanaanza kubishania bei wapi? Shambani. Mkulima unakuta maskini ya Mungu hana fedha, atalaliwa, bei itakuwa ndogo, na mwisho wa siku kilo inanunuliwa kwa gharama ya chini, alafu mfanyabiashara anaenda kuuza kwa gharama ya juu. Mwisho wa siku huyu mkulima hapati faida, kwamba kilimo chake kinakuwa ni cha mateso. Sasa tunapopewa dhamana ya uongozi wote ndani ya serikali na nje ya serikali na private sector, lazima tutende haki kwa kuangalia hao wakulima wanaolima kwa shida. Tusiangalie sisi tupate 100% mwingine apate 0%, sio sawa.
Tuna mafanikio katika mazao mchanganyiko, mazao ambayo zamani yalikuwa hayaonekani onekani sana, choroko ni dengu ikaonekana ya basi, wakija watu walaji wake nani, lakini sasa hivi inaonekana mkulima anaweza akafaidika. Sio lazima mpaka awe mkulima wa pamba, sio lazima awe mkulima wa tumbaku, sio, lakini kama kuna mahala zinalimwa karanga, kama kuna mahala zinalimwa choroko, kama kuna mahali zinalimwa dengu, tunaweza kupitia huu utaratibu wa stakabadhi ghalani na unaoonyesha wazi kwamba zao lako kuanzia ulipoliuza mpaka lilipotoka nje ya nchi hii au lilipoenda kwa mlaji lilipata bei gani. Taratibu unaweza kuwa ni mgeni, wakati tulipoelezana uelewa haukuwa pamoja, lakini bado serikali hii ambayo ni aminifu kwa wananchi wake, kwa wakulima wake, inataka tukae tena leo tujadiliane ili tusonge mbele. Na maeneo ambayo yanaelezwa jambo hili ni mikoa sasa ya kanda ya Ziwa yenye mazao haya: mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita, mikoa hii ambayo inalima shughuli nzima zinazohusu haya mazao mchanganyiko. Unaweza ukajiuliza, mazao mengine ya nafaka, kuna zao la mpunga, kuna zao la mahindi, nalo utaratibu wake unaonekana serikali inataka uandae. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika na kazi anayoifanya.
Mbaazi wanazihitaji, ikiwa wamewekewa stakabadhi ghalani, hawana uwezo wa kuzipata zile mbaazi kwa mkulima kule kwa mwananchi, watalazimika tu waende kwenye mnada wakafanya nini, wakazinunua. Lakini utaratibu wa stakabadhi usipokuwepo, wale wanakaa wanapanga bei yao na wanajua nyinyi hamna pa kuzipeleka. Kwa hiyo watawapangia bei wanaoitaka. Leo mbaazi imefika shilingi ngapi? 1800, lakini mbaazi ilikuwa inauzwa shilingi 300, shilingi 200. Na bahati mbaya mbaazi ikikaa muda mrefu inafanya nini? Kwa hiyo wewe msimu huu huwezi kuilimbikiza mbaazi yako, mwaka huu umekosa mteja, ukauze mwakani. Wamachinga wasema inapukuswa, inashambuliwa na wadudu. Kwa hiyo mbaazi imepanda bei yake. Kwa hata hii choroko inatafutwa sana, dengu na choroko. Lakini wakishajua kwamba hakuna mfumo rasmi, watakuja na bei walizopanga wao. Lakini wakijua kwamba siwezi kununua choroko kanda ya Ziwa, ni lazima niende kwenye ushindani, watakwenda wakubwa wote. Hawawezi kukaa kikao cha kukubaliana bei iwe shilingi ngapi, kwa sababu atakosa. Kwa hiyo atakwenda kutenda na ataweka bei ya juu ili apate shehena kubwa ya nini, ya choroko.
Binafsi nimeona fursa zilivyo nyingi katika mnyororo huu wa kilimo. Sasa nitumie fursa hii kuwataka wananchi wa mkoa wa Mara kuchangamkia vilivyo fursa hii ambayo imetolewa na serikali, kwa maana ya mchakato wote wa kilimo, then tutumie pia fursa iliyopo kwa uwepo wa wakala wa stakabadhi ghalani, na pia tutumie fursa iliyopo kwa wenzetu wa TMX. Mnyororo huu unahusisha fursa nyingi. Kuna fursa nyingi zinajitokeza hapo ambazo naziona zikitoa nafasi kwa watu kutajirika. Mkulima atanufaika maradufu kwa kupata bei nzuri ya mazao. Tumeambiwa katika maeneo mengine katika nchi yetu sasa hivi wakulima wanapata faida au wanauza mazao yao kwa bei mara 3 hadi 4 ya ile waliokuwa wanauza awali. Kama alikuwa anauza kilo shilingi 1000, sasa hivi wamekwenda wanauza mpaka shilingi 3000, shilingi 4000 kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Hii ni kwa sababu gani? Imetoa wale watu wa katikati hapa Kwa hali ilivyokuwa zamani, aliyekuwa anaumia ni mkulima, lakini aliyekuwa anafaidika ni mtu wa katikati hapa. Natumia ujanja ujanja, alafu ananufaika. Sasa hivi mkulima ananufaika moja kwa moja. Kwa hiyo niwatake wananchi wa mkoa wa Mara, hususani wakulima, kuchangamkia fursa hii na kuhakikisha kuwa wananufaika. Sasa sanjari na hilo, natoa maagizo yafuatayo kwa utekelezaji. La kwanza, nataka mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wataalamu wa kilimo na wataalamu wengine wa sekretarieti ya mkoa na wale walioko katika halmashauri kusimamia na kuratibu kwa karibu shughuli za vyama vyote vya ushirika vilivyopo katika mkoa wetu. Visimamiwe kwa karibu na kuhakikishwa kuwa vinafanya kazi kwa uwazi kwa hali ya juu.
Baadhi ya wadau hususani wakulima walikuwa na mashaka kuhusu kubebeshwa mzigo wa ongezeko la tozo endapo watauza mazao yao katika mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali. Mkurugenzi wa COPRA anawatoa wasiwasi wakulima na wadau wote.
Jedwali la tozo. Mnada unapokuwa umemalizika, bei inakuwa imepatikana. Ile bei itakayokuwa imepatikana ambayo lazima ikubaliwe na waweka mali. Wakishakuwa wamemaliza kukubali bei, basi ile bei inayopatikana ni ya kwao. Lakini kuna mjengeko wa bei ambao tunao. Mjengeko huu wa bei kwa mazao haya ya mikunde una jumla ya shilingi 202. Kwa mazao haya ya mikunde una jumla ya shilingi 202. Na hizi shilingi 202 ni kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo zimetumika katika kuhakikisha huo mnyororo mzima unatendeka na unasimamiwa mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo kuna, kwa mfano, kwa wale ambao watakuja na barabara ya ushirika, kutakuwa kuna tozo ambayo analipa mnunuzi ambayo ni ya usimamizi wa ushirika, lakini vile vile kunakuwa kuna tozo ambayo ni ya mtunza ghala, lile ghala kuu ambalo limeenda kufanya upembuzi wa ubora, limeenda kusimamia kuhakikisha viwango vimefikiwa, limeenda kusimamia kuhakikisha kwamba mzigo kweli upo na uko kwa idadi iliyowekwa. Basi kuna gharama ya mtunza ghala, lakini vile vile kuna gharama ya usafirishaji. Wanaushirika watakuwa wamesafirisha ule mzigo kutoka kwenye AMCOS kuhakikisha kwamba wamefikisha kwenye ghala kuu. Lakini vile vile kuna gharama ya usimamizi wa mfumo wa masoko kuhakikisha kwamba hii minada inaenda kusimamiwa, kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi na minada inafanya kazi. Lakini vile vile tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo kutakuwa kuna maafisa kutoka mkoani, kuna maafisa kutoka wilayani ambao tutakuwa tunasimama nayo kuhakikisha kwamba mifumo inaenda kutekelezeka. Kwa hiyo kuna gharama kiasi kidogo kimewekwa hapo katika kila kilo kama shilingi 2 kuhakikisha kwamba mkoa wanaweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kusimamia hii mifumo. Lakini vile vile tumesema kwamba hii mifumo inataka kwamba tuwe tunaweka vitu vya viwango, vifungashio vinahitajika viwepo vya viwango, na ikitosha iseme kwamba hichi ni mzigo kutoka Geita, kwa sababu tunaleta transparency kwenye level ya dunia, waweze kuangalia ule mzigo na wakajua umetoka wapi. Kwa hiyo vifungashio vinahitajika viwe vya viwango. Kwa hiyo tumeweka gharama ya kununua vifungashio. Kwa wale waliopitia kwenye ushirika, hivyo vifungashio vitanunuliwa kwenye ushirika, basi ile hela inarudishwa Ya mjengeko wa bei itarudishwa pale kwenye ushirika. Lakini vile vile kuna gharama ya maendeleo ya zao, kuhakikishia kwamba tunaendelea kusimamia, kuhakikishia kwamba tunaendelea kuratibu kama tulivyosema mbegu, kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana na utaalamu bora, agronomical standards ambazo zinahitajika kwamba wakulima waweze kuwa na utaalamu unaostahili kuhakikisha kwamba wanalima na kwa kuzingatia hivyo vigezo. Hizo ni gharama ambazo jumla yake ni shilingi 202 zinalipwa na mnunuzi. Kwa hiyo bei ambayo inapatikana kwenye mnada kama ni 1500 kwa mfano, ile inaenda moja kwa moja kwa mkulima. Hizi gharama za ziada kama ni ambazo ni shilingi 202, hizo zinaenda kwenye sehemu mbalimbali ambazo zimehusika kama nilivyowaambia.
Tarehe 4 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025, mnada wa kwanza wa choroko ulifanyika wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo wakulima walishuhudia namna zoezi la biashara ya mazao yao ilivyoendeshwa kwa haki na uwazi kuanzia mwanzo wa mnada mpaka wanunuzi walipopatikana. Na huu ni ushuhuda wa mdau huyu ambaye hapo awali alikuwa na mashaka juu ya ufanisi na manufaa ya mifumo hii.
Hii swala la COPRA ni lizuri. Asanteni, mawazo yenu kumbe nilikuwa tunayapiga vita ni mazuri. Isipokuwa tu tunaomba sasa mnada iwe karibu karibu, tunapata hela ya kuzungushia. Nimeleta tani moja nipimiwe, ipigwe mnada, alafu mashaka sasa hivi nimemaliza mashaka yangu, sasa nimeirudia kwenye ofisi ya kilimo. Naomba sasa hao watu wakulima awatembelee, ubora upatikane, tusiwe tunanunua mizigo michafu. Mizigo michafu itatuleteleza sasa hata hela hata soko lishuke. Lakini hapa tamnada uliofanyika leo nimepiga gharama nikaziona faida imepatikana, mkulima amepata faida. Na naomba tu sana sana, cha msingi ofisa ya kilimo kuanzia leo kama watatusikia, wawatembelee kama gari wawashe, wawatembelee vijiji, wawaambie wakulima mizigo walete misafi, haina michanga, haina mabea, ili tunaponunua mizigo tulete kwa wateja wetu misafi. Isiwe tena tunaingia huku tunawalalamikia wataalamu, kilo zangu zimepungua, kumbe umeleta mzigo wako mchafu wewe mwenyewe. Sasa mtaalamu anahusikaje na mzigo umechekechwa na vijana kama unavyoona hapo? Ina maana inadhihirisha wewe umeleta mzigo mchafu. Kwa hiyo sasa mimi naomba hii halmashauri yetu, huyu anayesimamia kwenye kilimo awatangazie watu kuanzia Alhamisi kesho kutwa tupate mizigo misafi na atembelee kila vituo.
Wakulima na wadau wote wa mnyororo wa thamani wa mazao katika mikoa ya Shinyanga, Mara, Mwanza, Simiyu na Geita wanaendelea kunufaika na biashara ya zao la choroko kupitia mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali.
Stefan Mrutu, mkulima wa dengu wa choroko, niko Buhumalwa, wilaya ya Kwimba. Kwa kweli tangia uhamasishaji wa swala hili la mfumo wa TMX tumehamasishwa muda wote tulikuwepo, na leo hii tumeshuhudia mnada ulivyofanyika. Nadhani TMX wanajitahidi. Kwa hiyo mfumo huu wanaoendelea nao TMX, tunaomba waendelee nao kila mahali, wahamasishe pawe vizuri, maghala yote yawe yanafanya kazi vizuri, ili wakulima wasipate shida ya kupeleka maghala yaliyoko mbali. Serikali hapa ilikofanya huu mfumo imetusaidia kwa wastani, ila kwa mfumo huu inatakiwa wajipange sana sawasawa kuelimisha. Ni wangeelimisha zaidi, yani wazunguke vijijini kuelimisha wakulima zaidi, nadhani litaingia kwenye mfumo vizuri.
Ewa mkulima na mdau wa mnyororo wa thamani katika nafaka na mazao mchanganyiko, fanya biashara kupitia mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali kwa maendeleo yako na taifa lako kwa ujumla. Hadi kufikia hapa, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum kilicholenga kukupa uelewa na elimu juu ya mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali. Kwa maswali, maoni au ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0623 10 225 au kwa barua pepe info@copra.go.tz au unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram copra_tz au mtandao wa Twitter ambao sasa hivi unaitwa X, andika COPRA Tanzania. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma COPRA, mimi ni Fadhili Komba.